Roho yako inatolewa, una tahara. Na kisha ulikuwa unaswali, umefika kwenye sijida, malaika wanakuja kukuchukua pale, na ndiyo basi. Mnaonaje kifo kama hicho? Amina ya Rabbi, tufe kama hivyo. Mwingine naye anakufa amelewa, amekunywa pombe, katoka baa kulewa. Baada ya kulewa anampitia mwanamke wa uzinifu. Maana walevi hapa duniani, walevi wana mambo manne hawapendi kuyakosa. Walevi ukiacha hawa pwani pwani, wale wanaopenda uzungu, walevi wengi wanapenda kuvaa suti. Hata mimi nashangaa ni kwa nini mlevi anapenda awe na suti pale baa. Hajasoma hata kidogo, lakini ametia suti. Kisha walevi wanapenda kuongea Kiingereza hata kama hakwenda shule. Utamwona na kizungu kingi, usitishike, hajaenda shule huyo, muongo. Ni ile pombe tu inamsukuma. Jambo la tatu, 90% ya walevi wanapenda kuvuta sigara. Inakuwa kama ile tabii wa pombe ni kuvuta sigara. Jambo la nne, ndugu wa baba mmoja mama mmoja na ulevi ni uzinifu. Ni vigumu mlevi kukaa nje ya uzinifu. Walevi. Na anaanzia hapo hapo baa, wale wale mabinti wanaomsaidia pale hadi alewe, anaanza na hao. Maana usianzie mbali, unaanzia karibu. Anaanza na wale wanaitwa mabamedi, sio? Anaanza nao wale. Sawir, mtu kalewa. Pili, kamchukua mwanamke wa uzinifu, amekwenda naye kwenye nyumba ya wenyeji, wameingia, umeanza uzinifu. Huma fi maarakati zina, wakati wa heka heka za uzinifu, na pengine huyo anaozini naye mke wa mtu, kalewa, kamchukua mwanamke wa zinaa, na pengine ni mke wa mtu, wamekwenda kwenye uzinifu, katikati ya uzinifu anakufa. Nisaidieni nyinyi, huyu mtu kafa vizuri vibaya? Huyu na yule wa kwanza ulomtaja, unachagua ufe vipi, huyu au yule wa kwanza? Sio, mnanielewa? Aya, niombeeni hivi, mseme, Mwenyezi Mungu, huyu mja wako Uthmani dhaifu, kwanza mrefushie umri. Tawil umrahu, Mola refusha umri wake, ala khairin wa salamatin wa barakatin wa ni'ma wa sihatin kamila. Umri wenyewe uwe ni umri wa kheri, uwe ni umri wa baraka, uwe ni umri wa amani salama, sio uwe ni umri uliokuwa na amani na afya njema. Niombeeni hivyo. Amina ya Rabb. Mzee kaanza hapa hapa kabla ya baadaye. Yeye kaanza hapa. Halafu mwambie Mungu, innahu yashku ilaika dha'fa quwwatihi wa qillata hilatihi wa kathrati duyuni wa kahri rijali. Mwenyezi Mungu huyu tunamwombea dua, anashtakia kwake udhaifu wa nguvu zake, ana nguvu dhaifu. Usiseme huna nguvu, unazo, sio? Kwani hii meza huwezi kunyanyua? Hii meza kuinua huwezi? Ukinyanyua hii meza unatumia nini? Unazo nguvu. Wacha shani kuwa ni chache, lakini Mungu hakukunyima nguvu. Unanifahamu? Dhafa quwwatihi wa qillata hilatihi wa hawanihi ala nas, na ule unyonge wake kwa watu pia saidie huyu. Basi mimi mniombee hivyo. Hapa duniani si unaona mkiniombea si nimefanikiwa? Au mtakuwa mabakhili? Niombeeni. Mimi mbona sifanyi ubakhili? Alhamdulillahi rabbil alamin. Mimi nimewafanyieni ubakhili nyie? Mimi nakuombeeni dua huko hamnioni. Tena kwenye sijda kila siku namwambia Mwenyezi Mungu, nipe mwisho mwema mimi wakati wa kufa. Mwenyezi Mungu namwambia na kuomba kipindi changu cha kufa nipe mwisho mzuri, na uwape mwisho mzuri Waislamu wote. Kila siku. Ubakhili nimefanya mimi? Kila siku naomba.
Asa halafu ukifika muda wa darsa naondoka nyumbani kwangu na nina mambo tele ya kufanya. Mimi muda huu wallahi nina mambo tele ya kufanya. Najua na nyie mnayo, sio? Na mimi ninayo. Nayawacha. Halafu inakwenda kuwashwa gari yangu mimi. Na kwa kuwa gari haitembei bila mafuta, sio? Natakiwa nipite sheli kila siku. Hata leo nimepita, hata leo nakuja huku nimeingia sheli, nimetia mafuta yangu mwenyewe. Nikifika huku naanza kutoa hii sadaka ya ilmu. Mimi sina pesa ya kuwapeni, lakini nakupeni sadaka hii. Sadaka kubwa ni hii, iwasaidieni kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sadaka hii bure. Kweli mie bakhili? Mimi sifanyi ubakhili, sifanyi ubakhili kabisa. Mimi ningewasha gari yangu, dereva wangu ningewaambia nipeleke kwa kwenda ninako mimi saizi. Na kuna mahala nikienda saizi hivi sasa nikisema nini, dereva nipeleke huko, basi nimeondoka na pesa ndogo kule 500,000. Yaani nikisema mimi sikupewa pesa huko, taambiwa shekhe ya mafuta hii 500,000 ndo ndogo. Mara nyingine mimi hupewa milioni 5, milioni 10, na kwenda mahala akafungua Mungu mwangu ndoka na milioni 20. Sio nako sehemu hizo nimewacha mimi kwa sababu umri wenyewe sio umri wangu mdogo. Nakuja hapa kutoa sadaka kwenu. Basi na nyie mniombee Mungu, na nyie mniombee dua. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man ata fikum ma'rufan fakafiuhu, yoyote anokufanyieni wema kakuleteni jambo jema mlipeni. Nyinyi mnawajibika kunilipa kwa hakika kabisa. Mungu anasema jambo jema anokupeni mlipeni. Labda mnambie kama mimi hapa nafanya shari, jambo jema eh? Mnatakiwa kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad mnilipe. Mnilipe nini? Mnilipe wema. Mimi sinafanya wema, na nyinyi nilipeni wema. Hal jazaa'ul ihsan illa al ihsan, malipo ya wema ni wema, na nyinyi mnilipe wema. Mtume akajua kuna wakati mtu anafanya wema na wale wanaofanyia wema hawana uwezo wa kumlipa, hawana kitu cha kumpa, sio? Ndo basi in lam tajidu ma tukafiunahu bi fad'u lahu bil khairi, kama hamna cha kumlipa wema akashafanya na nyie cha kumpa hamna, hamkuachwa wakiwa. Mtume kasema muombeeni dua huyo alofanya wema na nyie kumlipa hamuwezi, sasa mfanyeje? Mumuombee dua. Ndio maana nimeomba leo mimi kwenu naomba msamaha, na hasa nikichelewa, wabitali na tamani na taraji kwenu mniombee Mungu. Nimeomba kwenu mniombee Mungu, Mungu anipe umri mrefu, umri wa kheri, umri wenye baraka, umri wenye neema, umri wenye afya njema. Dua hiyo mkiniombea mmenipa malipo makubwa sana, au sio? Na unajua uzuri wa mambo haya, uzuri wa haya mambo kama alivyoeleza Mwenyezi Mungu, ukimuombea mtu dua ya kheri, ukimuombea mtu jambo jema, na we unapewa kama vile vile unavyoomba. Ndo Qur'ani ilivyosema, man yashfa shafa'atan hasana yakun lahu nasibun minha, atakayeombea kumuombea yoyote ombeo jema, yakun lahu nasibun minha, naye anapata fungu kwenye hiyo dua aliyoomba. Kwa hiyo ukiniombea mimi fi'lan unakuwa pia umejiombea mwenyewe, sio? Haifai kufanya ubakhili kuombea na dua, kwa sababu ukimwombea mtu dua ndio umejiombea na we mwenyewe. Sasa tuombeane dua tu wote, tuombeaneni Mungu, na tukiomba dua Mungu atatupa tunayoomba inshallah. Sawa, fungueni pale kwenye mapumziko yetu pale, Jana kwa fadhili zake Mwenyezi Mungu tuliishia kwenye aya namba 22. Tulimalizia darasa la jana aya ya 22. Leo ni aya ya 23 insha Allahu Taala. Kauli yake Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana. Ameamrisha Mwenyezi Mungu. Waqadha bimaana amara, waqadha bimaana hakama. Sema utakalo. Waqadha rabbuka, sema kahukumu Mola wako. Waqadha rabbuka, sema kaamrisha Mola wako. Alqadha'u bimaana al-amri. Waqadha rabbuka, sema hakama rabbuka. Umefahamu? Amehukumu Mola wako kitu gani? An wama ba'dahu fi ta'wili masdari maf'ulun bihi liqadha. An almunsabik waljumlatu allati ba'da an fi ta'wili masdari fi mahalli nasbin maf'ulun bihi liqadha. Ukisikia amehukumu Mola wako, si kuna ambacho kahukumu, sio? Alichokihukumu alla ta'budu illa iyyahu, ndo hukumu yake ya kwanza hiyo. Msimuabudie yoyote isipokuwa yeye peke yake. Umeona Mola kahukumu hivyo? Hapa duniani kuna ibada na kuna wanaoabudiwa, au sio? Usifanye kama hujui ukadhani anaabudiwa Mungu peke yake dunia hii. Anaabudiwa Mungu, kuna wanaoabudu mawe, kuna wanaoabudu mizimu, unanielewa? Kuna watu wanaabudu makaburi, unafahamu? Kuna watu wanaabudu jua, kuna watu wanaabudia jua, kuna watu wanaabudu moto, yaabuduna nar, moto ndo Mungu wao. Wako wengine wanaabudu wanyama na hasa ng'ombe. Kuna binadamu wenzetu dunia hii ng'ombe ndo Mungu wao, na wametanguliwa na Bani Israeli, walitengeneza kijing'ombe hivi cha shaba, sio? Aha. Wa ila ghairi dhalika, na namna nyingi za miungu wanaabudiwa. Na kuna watu wamewaabudia binadamu wenzao. Kuna walioamrisha wakasema niabudieni mimi ndiyo Mungu wenu. Mmoja Firauni, mwingine anaitwa Namrudh bin Kanaani, wakasema niabudi mimi ndo Mungu mwenyewe. Na kuna watu wameamua kumwabudu mtume wa Mungu Isa, wakasema na huyu Isa naye ni Mungu. Amri yake Mwenyezi Mungu aloitoa, amehukumu kwamba la ta'budu, msiabudu nyie, msiabudu illa iyyahu, ila mumuabudie yeye peke yake. Mwenyezi Mungu anataka aabudiwe peke yake. Peke yake, hakuna kuabudu chengine. Ikiitwa ibada lazima iwe ibada anafanyiwa nani? Anafanyiwa Allah iyahu, peka yake. La tushariku fil ibada ayya makhluqin ayyan kana siwa Allah subhana. Usichanganye kwenye ibada ukamwabudia mwingine badala yake Mola subhanahu wa ta'ala, illa iyahu. Jamani, hiyo ndiyo amri ya kwanza ya Mwenyezi Mungu. Anatakiwa aabudiwe peke yake. Kwa nini? Kwa sababu ndio Mungu, ndio Mungu peke yake, hakuna Mungu mwingine, hakuna Mungu mwingine. Wote wanaoabudiwa wote dhaifu. Innal ladhina tad'una min duni llah lan yakhluqu dhubaba walau ijtama'u lahu wa in yaslubhum dhubabu shay'a la yastankidhuhu minhu dha'ufa at-talibu wal matlubu.
Mola anasema wale mnaoaabudia badala yake, wote waungu wanaoabudiwa badala ya Allah hawawezi kumuumba nzi. Lan yakhluqu dhubaba, hawatomuumba nzi huyu. Jamani, ni nzi tunawajua eh? Hayawanun khasis, kiumbe dhaifu dhalili, nzi. Nzi hata ukamuona mkorofi vipi, we muangalie tu, kukaa duniani mwisho siku 7. Nzi mwisho wa kukaa dunia hii toka amezaliwa mwisho siku ngapi? 7, lazima afe. Kwa hiyo nzi akifika siku ya 3 ni kijana sana, ni kijana kabisa, amekomaa, anahitaji mke. Ikifika siku ya 4 ya 5 ni mtu mzima, mtu mzima sa. Nzi wa siku ya 6 ni kikongwe, kizee kabisa tena. Siku ya 7 ndo mwisho wa kuishi nzi. Basi kiumbe dhaifu kama huyo hawatomuumba waungu wote wengine. Lan yakhluqu zubaban, hamtomuumba nzi mmoja tu, wala wijtamau lahu, hata kama waungu wa dunia nzima ukimtoa Allah, waungu wote waliobaki waamue kukusanyika sehemu moja ili wamuumbe nzi huyu. Acha kusema mtu, useme kuumba mtu, wacha kusema tembo, wacha kusema milima, wacha kusema mbingu na la, nzi huyu waungu wote hawezi kumuumba hata wakikusanyika wote. Wa in yaslubuhum dhubabu shay'a, na kama huyo nzi akiamua kwenda kuwapora hao wanaoabudiwa, akenda kuwanyang'anya kitu, la yastankidhuhu minhu, wale waungu hawawezi kuokoa kitu chao kutoka kwa nzi. Sio, mnanielewa? Hivi sanamu limesimamishwa hapa, sanamu, maana kuna wanaoabudia masanamu, halafu lile sanamu limewekewa zawadi hapo, maua, nafaka, michele na nini. Wakija nzi kubeba yale maua na nafaka za Mungu yule, anaweza kujitetea yule sanamu? Ana uwezo kujitetea nzi asichukue jambo lake? Saidna Omar radhiyallahu anhu ittakhadha sanama litamri. Omar ibn al-Khattabi kabla ya kusilimu alitengeneza mungu wa tende. Alichukua tende akaunda mungu. Jamani, kuwa Muislamu inabidi ushukuru. Akili za kikafiri ndo hizi. Mtu kaamua kuunda mungu wake mwenyewe, akachukua tende ndio malighafi, akafinyanga we zile tende mpaka ikawa ni dude limesimama lina macho, mikono, akasema anta ilahi, we ndio mungu wangu, we nimekuchagua. Akalikausha mungu wake, akamkausha. Akapata safari Omar, akenda akambeba mungu wake. Mungu anabebwa, akachukua mungu wake begani, safari. Mungu hawezi kutembea mwenyewe. Amekwenda ana vyakula vyake Omar, anakula vyakula vyake Omar, anakunywa vinywaji vya safari, alijitayarisha na safari. Yale masurufu ya safari yakaisha, chakula kimekwisha, maji yamekwisha, safari haijaisha. Akavumilia we, akafika mahala njaa ikamzidi, akamshusha Mungu begani, akamsimamisha, akamwambia ya hadha in kunta ilahan haqqa farzuqni wa illa saufa akuluka. Wewe ya hadha, wewe in kunta ilahan haqqan farzuqni. Sikiliza bwana, kama kweli wewe ni Mungu kweli, mimi nataka chakula, nina njaa. Hivyo Omari hajui kama sio Mungu yule, sikamtengeneza mwenyewe. Sasa alisahau nini? Alisahau vipi kwamba sio Mungu kamuunda mwenyewe? Anamwambia in kunta ilahan haqqan farzuqni, kama wewe ni Mungu wa kweli, mimi tayari hapa nahitaji, nipe chakula. Wa illa Ukishindwa kunipa chakula, saufa akuluka, na kutafuna sasa hivi. Maana kweli wewe ni Mungu, lakini tende ujue, nikiona unipi kitu mimi nitaanza kukushughulikia. Akamchukua Mungu wake akajitwisha, anasubiri sasa utekelezaji wa ili amri yake hii. Kaenda we, huyu bwana huko ashushi kitu, huyu Mungu ashushi chochote, na njaa inazidi. Kafika mahala akamwambia, haya, hadha talabu fil marrati thania. Sikiliza bwana, hili ni ombi, hii ni kauli ya pili. Narudia mara ya pili kukwambia, in kunta ilahan haqqan uridu ta'ama, kama ni Mungu wa kweli wewe, nataka kula, nataka kula. Na hii ni mara ya pili. Kaonyanyua, kenda naye huko, hapavumiliki tena. Katika jambo alistahamiliki ni njaa, si mnajua hivyo? Aha, sisi tunavumilia njaa mpaka muda hatujala kwa sababu ya kutekeleza amri ya Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Vipindi ambavyo sio saumu, saizi kila mtu kashapiga bakuli la maharage huko nyumbani, utakaa mpaka saizi kweli? Mara ya tatu akamshusha Mungu wake, akamwambia naam ya hadha ana jai'un wa laqad intaha alkalamu. Sikiliza bwana, mimi nina njaa na maneno yamekwisha, kuongea basi. Sasa kuongea kumekwisha. Akauendea mkono wa yule Mungu, mkono wa kulia, akaukwanyua ule mkono, akakaa mahali anatafuna, anatafuna mkono wa Mungu aliyemuunda mwenyewe. Katafuna mkono, basi kashiba hapo, sema sali twende. Wa hakadha satakunu masaliki. Sikiliza bwana, mwendo wangu ndo utakuwa huu. Kila nikisikia njaa na hunipi kitu, na kuhakikishia ufike tunakoenda huko, mimi nitakushusha na kutafuna. Kweli kila alipoona tumbo linaongea tatizo, anamshusha Mungu na kuanyua mkono mwingine. Haya, kenda zake kaanza kumkwanyua miguu. Mungu kawa kilema sasa. Mungu anavunjwa miguu, inaliwa miguu ya Mungu. Omari kafika safari, Mungu amna, wote kashaliwa, Mungu wote kashaliwa. Anasema Mwenyezi Mungu, qadha rabbuk alla ta'budu illa iyyahu, msiabudie chochote isipokuwa yeye mwenyewe peke yake ndiyo wa kuabudiwa. Usiabudu Mungu mwingine. Hiyo ni amri yake ya kwanza. Qaddama Allahu haqqahu ala haqqi ibadihi ala haqqi almakhluqina. Hapa Mwenyezi Mungu ametanguliza haki yake kwanza kabla haki ya viumbe. Kuna haki za viumbe zinakuja hapo muda sio mrefu, lakini mbele kwanza ni haki yake. Wasema haqqullahi ta'ala muqaddamun ala haqqi almakhluq, haki ya Mwenyezi Mungu inatangulizwa mbele kabla ya haki ya viumbe, sio? Kwanza ni haki ya Mwenyezi Mungu. Ipi? Al-ibada, alla ta'budu illa iyyahu. Baada ya haki ya Mungu ya ibada, analeta haki ya pili ya viumbe wake, wabil walidaini ihsana. Sasa na wazazi wawili muwafanyie wema. Mnamuelewa Mwenyezi Mungu? La kwanza mmelijua ni kumwabudu peke yake. Hili likithibiti kwamba sasa anaabudiwa Mola peke yake, lije la pili, wabil walidaini, na wazazi wawili wafanyiwe hisani. Unaona mwisho kule ile ni masdari ihsana. Hii ni mansubun li fi'li mudmari, taqdiru al-kalam, qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa ahsinu bilwalidaini ihsana, na mfanye wema kwa wazazi wawili. Baada tahaqquq ibadatihi iyyahu ardafa Allahu maulana al-amru bibirri alwalidaini. Baada tu ya kumaliza sharia ya kutaka aabudiwe peke yake, hapo hapo amefuatisha amri ya wazazi wawili kufanyiwa wema. Nyinyi watu, Mnafahamu maana ya kuwafanyia wema wazazi wawili? Ni amri yake Mwenyezi Mungu, wa bilwalidaini ihsana. Kufanyia wema wazazi wawili ndio nini? Kuwapa pesa, kuwapa ugali, kuwanunulia nguo. Nini kufanya hisani? Albirru bilwalidaini alqiyamu bihawaijihima kabla almas'ala, ni kuhakikisha unasimamia haja za wazazi wako wawili kabla hawajakuomba. Usisubiri mzazi ya mwanangu njoo leo sijala nipe. Ukimpa hujatimiza haki yake. Haki yake alikuwa asingoje kukuomba, kama ambavyo wewe ulipokuwa mdogo alikupa bila wewe kuomba. Baba yako mama yako walikufanyia wema, na mara nyingi ulikuwa hujaomba, wamekupa tu. Na wewe kuwafanyia wema, hakikisha wazee wako unatatua shida zao, unashughulikia haja zao bila kusubiri wao kukuomba. Sio, mnanielewa? Jamani, huu ni mwezi wa Ramadhani. Mola atupe baraka za mwezi huu. Wazazi wana haja nyingi mwezi huu, au sio? Na uache zamu. Mimi nataka nikufundisheni kufanyia kheri wazazi wawili. Acheni zamu. Kuna wakati wazazi wamekuzaeni watoto wengi, watatu, watano, sita, mwingine alhamdulillah mpaka watoto 10, au sio? Na mimi hapa mzazi wetu alotuzaa ametuzaa watoto 21. Babangu mimi kwa mama watano. Alikuwa na sunna yake mwenyewe, anakaa na wakeze watatu. Yeye alipenda watatu. Akigombana na mmoja akiondoka, muda haupiti mrefu, anafanya replacement, anaenda kuchukua mwingine, anakuja hapa kutimiza watatu. Akatupata wanawe 21. Mkizaliwa wengi katika kuhudumia wazazi, wacheni zamu. Usipange zamu ukasema bana, mimi jana nimepeleka sukari, wewe zamu yako leo peleka viazi. La, kila mtoto kati yenu awaone wale wazazi ni jukumu lake. Kila mtoto ajihisi kama pale kazaliwa peke yake. Mbona wao, yule mama kakuzaeni watoto 10 kama hivyo peke yake, kawalea peke yake, au alikuwa zamu na mtu? Mama yenu alipokuzaeni, amekuleeni, alikuwa naye nani mwingine? Si amekuleeni nyote pamoja peke yake? Acheni zamu. Kila mtu akiamka aseme mama yangu yupo, baba yangu yupo. Hawa ni viumbe hawa aliwachagua Mwenyezi Mungu wawe ndo njia, wawe ni sababu ya mie kuja hapa duniani. Natakiwa kuwatazama kwa jicho langu la moyo hawa. Awajue wazazi wake wameamkaje, awajue wazee wake wana shida gani, awajue wazee wake wanataka nini, bila kusubiri kuombwa. Mnanielewa hivyo? Wengine mko mbali, mzazi anakuwa mkoani huko, au sio? Na we uko huku mjini, unahisi kama umekomboka vile. Kuna mtu mzee wake yuko kijijini, ye yuko mjini hapa, anamaliza mwezi, sio kuwasaidia, hata simu hajapiga. Wallahi nakwambia, simu ile, salamu aleikum mama, shikamoo mamangu, salama, hata hivyo wiki mwezi hajasema na wazee wake. Kwa nini? Yuko very busy. Na siku akiwapasa, mama nimebanwa, unajua na shughuli mama, nimebanwa kweli mimi. Umebanwa? Unazo akili kweli? Mbona wao hawajabanwa? Wao wengebanwa wakaacha kukushughulikia siku tatu tu, ungekufa. Ungekufa. Usiseme umebanwa. Kila siku lazima ujue hali ya wazee wako, wakoje, wana haja gani, namna yao vipi. Ehe, ndio wabilwalidaini ihsana. Wengine wenu wazee wenu wamekuwa watu wazima sana, wazee sana, kama Mungu atakavyoeleza hapa. Unawahudumia na Mungu kaweka mtihani mzuri tu. Kuna baadhi ya wazee kila anavozeeka anakuwa mkorofi ajabu. Utajuta. Lakini useme hii ndiyo pepo yangu, ule ukorofi wake baba yangu ndiyo pepo yangu mimi. Hata wewe ulikuwa mkorofi ajabu. Nani hajafanya ukorofi kwa wazee wake hapa? Ulipokuwa mtoto mchanga umesahau? Wazazi wanataka kupumzika saa 8 usiku, wewe unataka ucheze na unataka ushirikiano. Yaani unainuka na unataka ushirikiano na wao wawe macho mcheze 8 usiku. Unapapura machoni, unampiga hapa baba, yaani mnacheza, mwenzio kachoka. Na kuna muda hayo mapumziko wanayotaka wazazi ni kulima kidogo. Baba na mama wanahitaji kilimo kidogo, walime. Ikiwa hujanielewa basi mimi naenda tena na sikurudii. Wazee wanataka kulima, we unaamsha fujo, unawaletea vurumai pale kitandani mpaka kilimo hakiwezekani, unawapa dhiki. Wanataka walime kwa sababu mmea sio wewe tu, inatakiwa mimea mingine, au sio? Shamba bado lina rutuba, mmea wewe utoshi na mimea mingine ije. Unaangusha kilio mpaka majirani wanasikia, wala hujapigwa. Unawatilia kelele mpaka kulima hakuwezekani. Umewapa adhabu nyingi wazee, lakini walikuwa wanakuhudumia na huku wanatamani uendelee kuishi. Mzee kazeeka na Mungu kaweka mtihani, mkorofi. Wacha bwana. Kuna mzee mmoja watoto wake hawana uwezo maskini, wanampa chakula kila siku na mboga ya majani, alafu anagoma. Mimi humu ndani nishaonekana mbuzi tena, naletewa majani kila siku hapa nyumba. Hivi vibichwa hivi kila siku vinaniletea majani mimi, wameona nimekuwa mbuzi eti. Ananungunika mpaka inakuwa dhiki. Jamani, tuanze kumpelekeni mzee nyama. Siku ya kwanza nyama, si ndo anavyotaka? Na siku ya pili nyama, wanamfurahisha. Siku ya tatu akileta nyama, ndio nishaonekana nimekuwa simba mimi humu ndani. Hii mitoto ishaona mimi nimekuwa simba na kula nyama tu tena. Unaona? Mimi kila siku nina msuli tu. Mitoto gani hii? Tukamletee mzee kanzu. Mnamletea kanzu, anaivaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Mitoto mingine balaa kweli. Washaniona mimi nimekuwa askofu, kanzu gani bila kofia? Waona mimi padri hawa watoto. Kuna wazee kama hivyo. Yaone hayo kuwa ni mafuta ya kujipaka, ndo manukato yako hayo. Hiyo ndiyo funguo ya pepo yako. Lakini kuna watu mpaka wanachoka, watoto wanachoka. Wanachoka sasa, huyu mzee bwana kazidi. Hamwasikii? Huyu mzee kazidi bwana. Mzee mkoloni kama nini huyu? Haeleweki, hasomeki. Unafahamu, afadhali Adolf Hitler kuliko huyu. Wanakwenda mbali, mwingine anatamani ufe. Huyu mzee bora ingekufa tukapumzika bwana. Abuka ummuk kanat taqdumuka wa tatamanna laka albaqa wa anta alyawma takhdumuha wa tatamanna laha alfana. Mama yako alikuwa anakuhudumia kwa dhiki na anatamani uendelee kuishi, au sio? Pamoja na dhiki zako, lakini anatamani uendelee kuwepo tu. Wewe leo umegeuka, unamhudumia mzee wako na unatamani afe. Wabilwalidaini ihsana. Wasomaji, msisahau wazazi ndio mlango wa kuingia peponi. Ukiona hutaki pepo, waudhi, wakorofishe wazazi. Wallahi utaisikia pepo kwenye maandishi. Utasoma pepo kwenye maandishi, watakwenda kuingia wengine.
Aliye na wazazi wake wako hai ajue bado Mola kamwekea mlango wa pepo upo, ashughulike kuufungua. Na zile dhiki anazoziona kwa wazazi ndiyo mafuta yake ya kujipaka zile. Usiziite dhiki, ziite neema. Ziite neema, na kweli baadaye utapata neema. Yakulu rabbukum wa bilwalidaini, wazee wawili wafanyie wema. Usisubiri waombe, usisubiri waseme, we kazia. Na jambo jingine hapa, kwa hisani yenu, jitahidi, pambana, mwisho wa juhudi yako isitokee siku moja mzee wako akakaa ameshika shavu namna hii kwa sababu ya ubaya uliomfanyia. Kazi yako ni kupambana kila siku mzee wako awe na furaha. Usipende kumpa huzuni, simuhuzunishe, mwache awe na furaha kila muda. Asema naam, ana furaha. Na hata yeye si alikufurahisha ulipokuwa mdogo? Si alikufurahisha? Naye leo hajiwezi, mfurahishe. Msipende kuudhiudhi wazee. Napoondoka kwenye nukta hii nakwambieni, anayewaudhi wazazi wake wawili au mmoja wao, na kuhakikishieni asubiri kukutana na mambo matatu. Al-aqu liwalidaihi falyantadhiru thalathata umurin, mwenye kuwabughudhi wazee wake wawili vyovyote watakavyokuwa, anawabughudhi, anawaudhi, anawakera, hawasimamii, hawaangalii, asubiri mambo matatu aya atakutana nayo la mahala. La kwanza, khushunatul aish. Semeni khushunatul aishi. Atakutana na maisha magumu. Anaowaudhi wazazi, maana baraka itaondolewa, atakosa baraka, sio? Atapata maisha ya dhiki. Na kuna muda mpaka utashangaa ana dhiki na pesa anazo. Msidhani nyie watu kwamba pesa zinasaidia kila sehemu. Kuna wakati unapata dhiki na pesa unazo na hazikusaidii. Kuna watu wamepata maradhi wanadhania pesa ndo kila kitu. La, pesa sio kila kitu. Kila kitu ni Mwenyezi Mungu. Mola ndo kila kitu. Kuna muda pesa unazo na utajuta, unalia. Usubiri maisha ya ovyo mabaya. La pili, almitatu alkabiha, ni kifo kibaya. Wanaowaudhi wazee wao hawafi kifo kizuri. Mnanielewa nyinyi watu? Aha. Mnielewe tu kwa sababu nyinyi wenyewe mnajua vifo ni tofauti. Kuna kufa vizuri na kufa vibaya. Hivyo si mnafahamu eh? Ukiwabughudhi wazazi, wallahi subiri kifo cha ovyo. Kuna mtu anakufa mpaka unatamani ungekuwa wewe, namna anavyoondoka duniani bikulli suhulatin, kwa uwepesi kabisa. Unamuona mtu anakufa. Kuna watu wamekufa na tunawajua. Anakufa mwezi wa Ramadhani kama hivi, sio? Siku ya Ijumaa, anaudhu, amefunga, alikuwa anaswali, kasujudu, hapo kwenye sijida ndiyo Mungu anatoa roho yake. Naambieni, kafa vibaya, kafa vizuri huyu? Mwenyezi Mungu atuue kama hivi. Unatoka roho yako mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao Mungu kazi yake ni kusamehe madhambi, na wewe unakufa mwezi wa Ramadhani. Kisha fi sayyidil ayyam, siku yenyewe ni Ijumaa, Ramadhani halafu Ijumaa. Ijumaa yenyewe unaudhu, roho yako inatolewa, una tahara, na kisha ulikuwa unaswali, umefika kwenye sijida, malaika wanakuja kukuchukua pale, na ndiyo basi. Mnaonaje kifo kama hicho? Amina ya Rabbi, tufe kama hivyo. Mwingine naye anakufa amelewa, amekunywa pombe, katoka baa kulewa, Baada ya kulewa anampitia mwanamke wa uzinifu. Maana walevi hapa duniani, walevi wana mambo manne hawapendi kuyakosa. Walevi ukiacha hawa pwani pwani, wale wanaopenda uzungu, walevi wengi wanapenda kuvaa suti. Hata mimi nashangaa ni kwa nini mlevi anapenda awe na suti pale baa. Hajasoma hata kidogo, lakini ametia suti. Kisha walevi wanapenda kuongea Kiingereza hata kama hakwenda shule. Utamwona na kizungu kingi, usitishike, hajaenda shule huyo, muongo. Ni ile pombe tu inamsukuma. Jambo la tatu, 90% ya walevi wanapenda kuvuta sigara. Inakuwa kama ile tabii wa pombe ni kuvuta sigara. Jambo la nne, ndugu wa baba mmoja mama mmoja na ulevi ni uzinifu. Ni vigumu mlevi kukaa nje ya uzinifu. Walevi. Na anaanzia hapo hapo baa, wale wale mabinti wanaomsaidia pale hadi alewe, anaanza na hao. Maana usianzie mbali, unaanzia karibu. Anaanza na wale wanaitwa mabamedi, sio? Anaanza nao wale. Sawir, mtu kalewa. Pili, kamchukua mwanamke wa uzinifu, amekwenda naye kwenye nyumba ya wenyeji, wameingia, umeanza uzinifu. Huma fi maarakati zina, wakati wa heka heka za uzinifu, na pengine huyo anaozini naye mke wa mtu, kalewa, kamchukua mwanamke wa zinaa, na pengine ni mke wa mtu, wamekwenda kwenye uzinifu, katikati ya uzinifu anakufa. Nisaidieni nyinyi, huyu mtu kafa vizuri vibaya? Huyu na yule wa kwanza ulomtaja, unachagua ufe vipi, huyu au yule wa kwanza? Ukiudhi wazee wako wawili utakufa ovyo ovyo. Yaani kile kitu kinaitwa husnul khatima hukipati kamwe, hupati mwisho mwema, ili utakutana nalo la mahala. Na jambo la tatu, Mwenyezi Mungu hatokuangalia siku ya Kiyama ukifika. Thalathatun la yanzuru Allahu ilaihim yawma alqiyama wala yuzakkihim wa yuajjilu lahum uqubatahum fi dunya. Pana watu ukifika siku ya Kiyama, namna Mungu alivyokuchukia hata hakutazami. Unajua ukiwa mahakamani umeshtakiwa, unapata matumaini angalau yule jaji akiwa anakutizama tizama kidogo, au sio? Mshtakiwa, una majibu ya jambo hili, anakuangalia kidogo, unasema pengine huyu ananiangalia, itampata huruma kidogo. Lakini ukifikishwa mbele ya jaji, anauliza wale askari, ndo nani huyu? Hebu mara moja toka naye, ujue hali vipi hapo. Na kuna watu siku ya Kiyama Mola hataki kuwatazama kwa namna alivyowachukia. Ushasimama mbele yake Mola, na wote tutasimamishwa mbele ya Mungu siku ya Kiyama. Yauma yakumu nnasu lirabbil alamin, sote tutasimama. Pana watu Mungu hataki kuwatizama. Ukifika tu anawaambia malaika wake, khudhuhu faghulluhu, khudhuhu faghulluhu, thumma aljahima salluhu, thumma fi silsila dharuha 70 dhira'an faslukuhu. Huyu kamtieni moto, hataki kutizama. Unabebwa juu juu, unakwenda kutiwa kwenye moto wa Jahannam. Kwa hiyo mtu atarajie matatu kama ana mtindo wa kuwanyima haki wazee wake. Mambo matatu. La kwanza, khushunatul haya, ni kupata maisha ya dhiki. Athania, mitatun kabiha, ni kufa ovyo ovyo, mwisho mzuri hakuna. Na la tatu ni kuingizwa motoni na Mwenyezi Mungu huku kakukasirikia na hataki kutizama. Usalama uko wapi? Usalama huu hapa, wabil walidaini ihsana, wazee wenu wawili wafanyieni hisani. Sasa kuna muda wazee wengine ni vijana kama we, wazee wamekuzaa bado mdogo, mnaweza kutia story, mnacheza draft, au sio? Mpaka unaona wenzako vile mkiongea na baba na mama unagonga naye mikono, ah, mama bwana. Hata yakawa hayo, hakikisha unamfanyia wema. Wakifika kuwa watu wazima ndo zaidi, Uzidishe ule wema. Mola anasema imma yablughanna indaka alkibar, pindi wakifikia na uko nao, wakifika wazee wako, indaka, wako kwako, unao, alkibara, wakifikia uzee, wazee wako wawili wakifika utu uzima, ahaduhuma, mmoja wao, au kilahuma, au wote wawili wamezeeka wazazi wako. Kuna mambo Mungu anayakataza. Wazazi wakishazeeka, yako mambo Mola anayakataza na mengine anayaamrisha. Anayoyaamrisha la kwanza ni hilo hapo, wabilwalidaini ihsana. Anayoyakataza wakifika umri wa utu uzima, fala takul lahuma uffin, usiwaambie wazazi wako uffi. Kalimatun muzija, usiwaambie neno uffi. Uffi ulama wengi wamefasiri kuwa ni kuwaguna. Idhaharu alghadab au alhuzni fil awamiri sadiri min abawaika, ni kudhihirisha kama hujafurahi, chuki kwa amri waliokupa. We mwanangu, njoo tafadhali, nenda dukani kanunulie kitu fulani. Ufi ni kukunja uso, kukunja uso, kuwaonesha kwamba hichi ulichonituma, huu utumishi huu, mimi sijafurahi, unanielewa? Au kuguna, baba njoo kaniletee maji. Mmeelewa hicho kitu eh? Usimgune mzazi, fala takul lahuma uffi, muoneshe mzazi wako kwamba umepokea amri yako, amri alokupa kwa kuridhika. Baba au mama aone alichokuamrisha, hukukasirika, hukuudhika, umeridhia alivyokuamrisha. Usikunje uso wala usigune. La takul lahuma uffin. La kwanza hilo, Allah hataki uffi, kuonyesha chuki kutokana na amri yao. La kwanza hilo. La pili, wala tanharhuma, wala tanharhuma, wala usiwakaripie. Usijaribu kumkaripia mzazi, Mola hataki. Ndugu wasomaji, kukaripia si mnajua? Amjui kukaripia eh? Ukisikia huyu bwana kamkaripia mwenzie, ndo kafanyaje? Wengine si Waswahili wa pwani hapa, hamjui. Ukimwambia mtu usinikaripie, umemaanisha nini? Majawabu ajiwibatu mukhtalifa. Mwingine ananiona tu yani anaona kama nikisema ndo nimekosea. Sema tu. Ndugu Waislamu, kukaripia maana yake ni kufoka. Ukisema usiwakaripie watu, umewambia usiwafokee watu. Unanielewa hivyo? Ni kuwasemesha watu kwa ukali na kwa sauti. Karipio maana yake ni ndani yake sauti iwe kali alafu na ukali. Unanielewa? Wewe usinisemeshe mimi. Kuanzia leo nakwambia usinisemeshe, nakwambia. Hapa huyu mtu anafanyaje? Anakukaripia. Anakukaripia. We kila siku nakwambia, lakini unisikii. Subiri, kuanzia leo utanitambua mimi we. Hapa anafanyaje huyu mtu? Anakukaripia. Mola anasema wala tanharuhuma, wazazi wawili usiwakaripie. Mwiko mwiko kuwakaripia wazee wawili. Acha kwanza kuwaguna, lakini pia usiwakaripie. Wala tanharuhuma, usiwakaripie. Wakul lahuma, Na uwaambie wazazi wawili, uzungumze nao. Si umekatazwa kuwaguna, umekatazwa kuwakaripia wazee wawili, na mkatazaji si unamjua? Anayekataza hapa unamjua? Anakataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Acha kuguna wazazi, acha kuwakaripia. Ufanyeje? Wakul lahuma qawlan karima, zungumza na wazee wako maneno mema, ongea na wazazi wako kauli njema. Wakikusikiliza unavyoongea nao wanafurahi, wafurahi wazazi vile unavyozungumza nao. Acha kuwaguna, acha kuwakaripia. Wakhfadh lahuma janaha dhulli min arrahma. Amri nyingine hiyo kwa wazazi. Hii ni amri nyingine kwa wazazi. Wakhfidh lahuma, lilaze kwa ajili yao, janaha dhulli, bawa la udhalili, min arrahma, kutokana na kuwahurumia. Walazie wazazi wako bawa la unyonge, min arrahma, kutokana na huruma. Walazie bawa la unyonge. Kwani mtu ana mbawa? Mungu anasema wakhfadh lahuma janaha. Janahu ni ubawa, sio? Janahu ni ubawa huu. Zikiwa nyingi zinaitwa ajniha. Al-ajnihatu, mbawa nyingi. Mbawa moja ni janahu, mbawa mbili ni janahani, mbawa mbili. Nyingi ni ajniha. Mungu anasema laza kwa wazee wako ubawa wa unyonge, minar rahma, kwa kuwahurumia. Ndio nini haya maneno? Antum ta'lamun anna at-ta'ir idha arada an yaquma bihirasati farkhihi fa innahu yudli janahaihi lahum. Tamam? Jamanini, darasani hapa mnamjua ndege? Hawa ndege wanarukaruka huko nje, ndege hata kuku naye ni ndege, au sio? Ndege akiamua kuna hatari, sasa anataka kuwalinda vifaranga wake wasipate hatari, huwa anafanyaje? Anawafunika na nini? Anawafunika na mbawa zao. Wale vifaranga huwa wanahifadhiwa na wanalindwa kwa kufunikwa na mbawa. Ndio namna pekee alionayo ndege kwenye kuwalinda vifaranga wake ni kuwafunika na ubawa. Kwa nini anawalinda mpaka kawafunikia ubawa? Minar rahma, kwa sababu ya kuwahurumia. Ukiona kuna anayekulinda maana yake anakuhurumia usidhurike, au sio? Kumlinda kiumbe maana yake nini? Wewe una huruma yasimfike matatizo. Tunaelewana hivyo? Maana ya kwanza ni hiyo, ni kwamba Mola anataka wewe ugeuke kuwa mlinzi wa wazazi wako kama walivyokulinda wewe ulipokuwa mdogo. Maana sasa wamezeeka, wazazi wamezeeka, hawajiwezi kutembea, pengine hawezi kwenda kutafuta riziki, nguvu zimekwisha, hawezi kujiokoa na mabalaa yote, hawezi. Jukumu la ulinzi wa wazazi wako limehamia kwako. Wakhfidh lahuma janaha dhulli min arrahma, imarisha ulinzi wa kuwalinda wazazi wako kwa sababu ya kuwahurumia. Maana ya pili, almaqsud bikhafdhi aljanahi huna huwa mubalaghatu lkhushui watawadhui. Maana ya pili, ukiambiwa walazie wazee wako bawa la udhalili, ni fumbo lenye maana ya kuwanyenyekea. Uwe mnyenyekevu kwa wazazi. Mnanielewa hivyo? Usithubutu jamanini. Kinyume cha unyenyekevu ni nini? Semeni kibri. Kinyume cha unyenyekevu ni kitu gani? Ni kibri. Mola hataki uwe kibri kwa wazazi, anataka uwe mnyenyekevu mno kwa wazazi. Wakhfidh lahuma janaha dhulli min arrahma. Hadha kinaya au hadhihi kinayatun an mubalaghati tawadhui, ni fumbo la ukomo wa unyenyekevu. Yani kama kuna watu duniani unawanyenyekea, Unyenyekevu wako usizidi vile unavyowanyenyekea wazazi wako. Wazazi wako wanyenyekee kuliko mtu yeyote mwingine. Nye watu mnanielewa? Sawa. Wafadhala majanaha dhulli min arrahma. Amri nyingine wakul, amri nyingine wakul ni dua. Uwe na mtindo wa kuwaombea dua wazazi wako wawili, na ile kuwaombea dua wazazi wawili sawaun in kana hayyaini au taqaddama ila jiwari rabbihima, wazazi wawili waombee Mungu sawa sawa kama wako hai au wamekufa. Ukitaka maisha ya baraka hapa duniani, usiwe mvivu kuwaombea dua wazazi wako, iwe wako hai au wamekufa. Waombee dua gani? Dua yoyote ya kheri, lakini hii hapa kaichagua Mungu mwenyewe. Anasema wakul, useme hivi, rabbirhamhuma, Mola wangu mlezi, wahurumie wazee wangu wawili hawa. Umeona dua hiyo? Kama una nyingine waombee. Mola kachagua uombe hii. Yule muombwaji mwenyewe amesema umuombe kwa wazee wako dua hii. Useme Rabbi, e Mola wangu. Hadha munada mudhaf. Rabbi kana takdiru kalami, ya Rabbi irhamhuma, Mola wangu mlezi na kuomba wahurumie wazazi wangu wawili. Irhamhuma kama rabbayani saghira, kama walivyonilea kwa huruma nilipokuwa mdogo. Wamenilea kwa huruma sana, na mimi nakuomba Mungu wahurumie wazee hawa. Ndugu yangu msomaji, hakuna mtu hapa duniani ukimtoa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyewahi kukuhurumia kuliko wazee wako wawili. Hakuna anaowashinda. Wao wazazi wawili wamezidiwa na Bwana Mtume. Kwa maana ipi? Hujawahi kupokea huruma ukahurumiwa kuliko anavyokuhurumia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na maneno hayo ni msahafu. Aya ya mwisho sura ya 9 Tauba. Yaqulu rabbuna laqad ja'akum rasulun min anfusikum in shi'ta qulta min anfasikum. Huruma zinaanzia hapa za Mtume. Azizun alaihi ma anittum harisun alaikum. Huruma zote hizo. Bilmu'minina raufur rahim. Mola anasema amekujieni mtume, kajaakum rasulun min anfusikum, amekujieni mtume binadamu mwenzenu. Min anfusikum, ukisema min anfasikum ay min ashrafikum, amekujieni mtume anayetokana na watukufu wenu. Huyu mtume azizun alaihi ma anittum, anateswa, anahuzunishwa sana na yale yanayokusumbueni. Ukiona kuna jambo linakusumbua, basi mtume anahuzunika, anaumia zaidi kuliko we mwenyewe. Azizun alaihi ma anittum, ni mzigo mkubwa sana kwa mtume yale yanayokusumbueni. Ndugu Muislamu, hapa duniani sikuna mambo yanakusumbua, sikuna mambo yanakuadhibu, basi hizo tabu zako ni mzigo mkubwa wa tabu kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume hataki umma wake wateseke. Harisun alaikum, umeona huruma hiyo? Harisun alaikum, anapupa. Mtume ni mwenye papara kubwa juu yenu. Anapaparika nini Bwana Mtume? Harisun alaikum an tahtadu, anapapara kubwa Mtume kwamba nyote nyie muongoke, wote muwe waongofu. Ili jambo anashughulika nalo Bwana Mtume. Thumma madha fi nihaya bilmuminina raufur rahim. Mtume kwa Waislamu ana sifa mbili katika sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sifatani min awsafillah, arrahmatu warrafa. Mtume anawahurumia waumini wote.
Siku ya Kiyama ikifika, mnaijua aya nyi wote, imo katika Suratu Dhuha. Suratu Dhuha, Mtume ameambiwa hivi, wala saufa yu'tika rabbuka fatarda, karibu atakupa Mola wako Muhammad na utaridhika. Ameahidiwa hivyo Mtume, atapewa aridhike, sallallahu alayhi wasallam. Iliposhuka aya hii, sikiliza maneno ya Bwana Mtume. Mtume kasema, idhan ana la arda, ana la arda ya Rabb wa wahidun min ummati fi nnari. Ikiwa Mwenyezi Mungu utanipa mambo mimi niridhike, basi mimi sitoridhika. Mimi sitoridhika Mola wangu ikiwa atabaki mtu mmoja tu kwenye umma wangu, mmoja tu kama yuko motoni, mimi sitoridhika. Sikwambii kuwatia wote Mola wangu, huyu kama kuna mmoja katika watu wangu mmoja tu umemtia motoni, sitoridhika. Umeona huruma za mtume hizo? Ungekuwa wewe ndio unaambiwa na Mungu, sikiliza wewe Bwana Shomvi, mimi nitakupa wewe mambo mpaka utaridhika, ungetukumbuka sisi? Na msemaji ni Mungu. Sema Mungu nipe, nipe, achana na hao wengine kwanza, nipe mimi. Imekuja hadithi, likulli nabiyin da'watun mustajaba fataajjala kullu nabiyin da'watahu wa inni ikhtaba'tu da'wati shafa'atan li ummati yawm alqiyama. Mtume anasema kila mtume alipewa dua ya kujibiwa. Mitume wote wa Mwenyezi Mungu 124,000. Hakuna mtume hata mmoja ila alipewa dua aombe na atajibiwa analoomba. Fataajjala kullu nabiyin da'watahu, kila mtume akaharakisha akaomba dua yake. Mitume wote wameomba, mitume wameomba tayari, sio? Adam kaomba, kaomba rabbana dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min, kashaomba. Amekuja Nuhu kaomba, kaombea watu wake wagharikishwe. Rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayara, hapa duniani usiache nyumba ya kafiri hata moja, wafute wote. Akapewa dunia nzima ikagharikishwa hii, alipewa. Mitume wameomba. Mtume anasema inni ikhtaba'tu da'wati, mimi nimeiweka akiba dua yangu. Mtume hajaomba yeye, wenzie wote wameomba. Inni ikhtaba'tu da'wati, mimi nimeificha dua yangu, nimeweka akiba. Akiba ya nini ya Rasulullah? Shafa'atan li ummati yaumal qiyama, dua yangu nimeiweka akiba kwa ajili ya kuwaombea watu wangu siku ya Kiyama. Fahiya nailatun insha Allah man qala la ilaha illa Allah khalisan min qalbi. Hiyo dua yangu jamani, mtume wetu Muhammad ameibakisha dua yake akiba. Duniani si alikuwa na vitu vya kuomba? Kwanza msisahau mtume alikuwa maskini. Mtume wetu hakuwa tajiri, na wakati kaambiwa atake chochote apewe. Mtume ilikuwa inafika siku tatu nyumbani kwake hapajawashwa moto. Na ukisikia nyumbani kwa mtu hapajawashwa moto siku tatu, umeelewa? Tazaleni hamuelewi upesi. Ukisikia bana nyumbani kwa huyo hapajawashwa moto siku tatu, umefahamu? Hapajapikwa. Hapajapikwa. Aisha kaulizwa, kama nyinyi siku tatu hampiki nyumbani kwenu, kaifa kuntum taishuna, mlikuwa mnaishi vipi? Anasema kunna naishu bil aswadaini tamri wal maa, tulikuwa tunaishi kwa vyeusi viwili, hapapikwi, tunaishia vyeusi viwili, tende na maji. Sie tunakula tende na maji basi. Na dua kapewa, aombe chochote atapewa, dua anayo, hakuomba. Ndugu yangu msomaji, ikiwa Mungu kakupa wewe fungu la dua hapa duniani, omba unachotaka, omba tu, utapewa hapo hapo. Babu, utaomba nini? Mimi unampenda kwa sababu anasema kweli siku zote huyu.
Anasema cha kwanza ataomba utajiri huyu bwana. Sasa we babu, utajiri na umri huu unaupeleka wapi? Kwani wewe ukijiangalia bado sana au karibu ufe? Karibu ufe. Sasa utajiri unaenda kununua nini huko? Mungu akupe mwisho mwema inshallah. Kila mtu hapa angeomba mambo ya ajabu sana. Bwana Mtume ana shida, si mtajiri, na ana dua kapewa. Ukitumia dua hii ukiomba utapewa. Hakuomba, kaiacha akiba ili sisi siku ya kiyama tusitiwe motoni. Anakutuombea Mungu atie peponi. Kuna mtu anakuhurumia kuliko huyu? Ukimtoa mtume wetu Muhammad kwa huruma, wanafata wazazi wawili, hakuna anayewazidi. Mimi najua kwamba mara nyingi sana wazee wako wamelala na njaa ili we ule, au sio? Yaani chakula kipo, lakini wakila wao we utakosa. Wamekubali wao wasile ili ulewe, au sivyo? Mungu anasema na we useme hivi, rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Mwenyezi Mungu wahurumie wazee wangu wawili hawa kama walivyonihurumia na mimi nilipokuwa mdogo. Na wewe uwaombee dua. Mnanielewa tunavyozungumza hapa? Rabbukum a'lamu bima fi nufusikum, Mola wenu anayajua yaliyomo kwenye nafsi zenu. Kila mtu hapa kilichomo kwenye nafsi yake Mungu anakijua. Nyote nyie hawajui tu watu. Na hii ni fadhila kubwa, nyinyi muwe mna tabia ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu kaweka nidhamu nzuri. Mambo yaliyomo kwenye nafsi za watu, kila mtu hapa angejua huyu mwenzangu na kwenye moyo wake kuna kadha kadha kadha, tusingekaa hapa. Hapa tusingekaa hapa. Kwa nini? Kwa sababu nafsi zetu hayamo mazuri matupu na mabaya yamo, au sivyo? Hivi nisikilizeni vizuri. Huu ni mwezi wa Ramadhani, Mungu atubarikie kwa mwezi huu. Ukiwa umekaa na mtu umepangana naye bega kwa bega, kumbe anakaribia kufa kwa kumtamani mkeo, yakadu kalbuhu yamfatira shaghafan bihubbi zaujatik, yani anavyompenda mkeo karibia adondoke afe. Na sasa yumo kwenye mipango, nitafanyaje? Maana huyu bwana ana chombo, huyu ana chombo, kwa nitafanyaje mimi? Ukijua uliyepangana naye ana fikra hizo, utakaa naye? Ni mpenzi wako huyo, unamfurahia au sio? Babu, utakaa naye? Anasema adui yako huyo, adui yako. Na mwingine maskini anamtamani mkeo, lakini anamuogopa na Mungu. Yakhafu Allah, anasema Mwenyezi Mungu, huyu mwanamke ni wewe ulimuumba na umempa mume, na huo uzuri alionao unaonisumbua mimi ni wewe umempa huo uzuri, na huu moyo huu unaoteseka sasa hivi juu ya huyu mwanamke umenipa wewe. Vyote Mwenyezi Mungu umetoa wewe, lakini pia umeweka adhabu. Mtu akifanya uzinifu unamsubiri kwenda kumchoma moto, moto umeweka wewe, na mimi nakuogopa. Basi Mungu, mimi nakuachia mwenyewe, amua tu hapo utatengeneza vipi mambo. Nakuachia mwenyewe hapa, naona Mungu kama dishi limeyumba, sasa utatengeneza mwenyewe mipango. Umeyaelewa ya maneno? Na anaweza kusimama usiku wa manane akateta na Mola wake, Mwenyezi Mungu, huyu mke wa jirani yangu unamuona huyu, mimi sasa karibia nitakufa. Umempa uzuri sana bwana, lakini naogopa uzinifu. Mungu, hebu nisaidie we mwenyewe huko. Mimi nakuogopa sasa, nisaidie wewe tu. Hii dua umeielewa? Nyinyi watu, hii dua mmeielewa? Yeye huyu bwana anaomba zana usiku. Moja kati ya mawili yatokee, ama umwache mkeo yeye aoe akimaliza eda, au ufe kabisa tu ghasia yaishe, mambo yasiwe mengi, vijana wanasema. Ukiwa ulokaa naye ana hayo mawazo, tungekaa pamoja hapa. Amefanya kheri Mwenyezi Mungu. Kila mtu nafsi yake anajua kilichomo yeye na Mungu tu.
Ili dunia amani iendelee kuwepo. Pengine umekaa na mtu hapa jana usiku, umeona mauzauza makubwa nyumbani ya kuangiwa. Maana na wanga wapo eh? Au hamjui ninavyosema wanga wapo hamna? Sehemu nyingi wapo, huku Buguruni ndo hamna, maskini imekaa vizuri sana. Nyie Buguruni mmependwa na Mungu, wanga hakuna huko. Umeteswa usiku kucha, mara uvutwe miguu unaanguka chini, pu! Unasikia unaitwa, "Hey, fulani amka." Ukiamka unawasha taa, hamna mtu. Mmoja nilisafiri naye nikaenda mahala sipataji. Nimekwenda na kundi la wanafunzi wangu mahala huko. Sipataji, nataja mkoa wa Lindi. Tukakaribishwa sisi ni wageni. Sasa ndani joto, tukapenda tukae nje kwenye hewa usiku. Tukakaa nje kwenye hewa. Nimetayarishwa vizuri ndani kwa heshima kabisa. Huyu alikuwepo huyu. Huyu anocheka hapa, huyu anajua hivi ninavyoongea. Usiku tumekaa kwenye magodoro nje. Mimi nina vikao vyangu na Mungu usiku. Kwa hiyo nikawaacha wale vijana, nikatokomea, nikawajui nimeenda wapi. Hawajui nimeenda wapi. Wakabaki peke yao. La kwanza waliloliona hapo tulipolala ni chini ya mti unaitwa mchungwa. Mchungwa mnaujua? Mimi nimetoka huku nyuma, wale watoto wangu mimi, vijana wangu wameshtuka wakaona ule mchungwa haupo na hapajachimbwa. Yaani mchungwa kama haujawahi kuota hapo, haupo hasa. Mchungwa umeenda kutembea. Baadhi yao wakasema hata kwanza mzee hatumuoni hapa, tusikae nje, twendeni ndani. Wakatofautiana, mmoja akasema hatuwezi kwenda ndani bwana, humo ndani ndo hatuna amani, bora hapa nje, si hatutoki mpaka shekhe arudi. Mmoja akakaa kwenye kiti, wengine kakaa pembeni, wanasubiri nirudi, wengine washakimbilia ndani, wengine wamo ndani tayari. Hawa nje waambia jamani, lakini msitufungie mlango tafadhali, mlango uwe wazi. Huyo alokaa kwenye kiti alikula kibao, lakini kibao kikubwa sana. Wallahi muulizeni huyo kijana, kibao cha maana hasa pa usoni. Aliyempiga haonekani. Kimekuja kibao tu, mpigaji kwanza hajafika. Kimetangulia kibao tu, mpigaji mwenyewe bado hata hajafika. Kibao cha uhakika. Alitimkia ndani bila kuambiwa na mtu. Na sasa wote waliingia ndani, wote, hakubaki mtu tena. Asubuhi kumekucha, kwenye saa 10:30 hivi 11, mchungwa umerudi. Mchungwa si uliondoka? Si ulienda kutembea mchungwa? Umerudi vile vile. Kumekucha asubuhi, nikawauliza wazee pale, jamani, mbona mnafanya hivyo kwa wanangu? Anaambia Sheikh, hawa hawajapigwa, ni wazee walikuwa wanafurahi na wageni. Furaha ziko nyingi sana dunia hii. Asema wangepigwa hawa wasingeamka. Ingekuwa ni kupigwa kweli, asingeamka hata huyu. Isipokuwa wazee wamewafurahia wageni, walikuwa wanacheza nao tu basi. Na wala mchungwa haukuondoka, wao tu hawana macho hawa. Si huo hapo. Anakuangia mtu usiku, hujui, humjui, hujamuona, unalalamika tu jana usiku ilikuwa balaa bwana. Alafu kumbe darasani hapa umekaa naye bega kwa bega, ukimjua, ukijua kama vile vibao vya jana usiku ndo huyu hapa huyu, utakaa naye? Rabbukum a'lamu bima fi nufusikum, Mola wenu ndiyo anajua yaliyomo kwenye nafsi zenu. Na hiyo mnaonaje, kheri au shari? Yaani kutokujua jua mtu anawazawaza nini, kheri shari? Kheri kubwa sana hiyo, tungekimbiana hapa. Unajua huyu kantia kibao jana usiku na sikumuona. Mungu anajua yaliyomo katika nafsi zenu. In takunu salihin, ikiwa kama nyinyi ni watu wema, ni watu wazuri, fa innahu kana lil awabina ghafura, Ye Mola haachi kuwa kwa wale watu wanaorejea kwake, alawabina arrajiina ilai, Mungu haachi kuwa kwa watu wenye kurejea kwake ghafura, haachi kuwa msamehe. Kila mtu anayeamua kurejea kwa Mwenyezi Mungu atamkuta Mungu amesubiri kumsamehe dhambi zake. Kwa hiyo turejeeni kwa Mwenyezi Mungu. Kila mtu arejee kwa nani? Kwa Allah. Mnajua kurudi kwa Mungu? Kwani kwa Mungu ndo wapi unakotakiwa urudi? Wapi kwa Mungu ambako wewe unatakiwa urudi usamehewe? Unarudi vipi ndugu msomaji? Kurudi kwa Mwenyezi Mungu maana yake ni kuyawacha aliyoyakataza. Kila alolikataza uliwache, na kila alolitaka hasba taqatika albasharia, kila alolitaka lifanye. Ukiona hivyo unajitahidi kufanya alivyotaka na unawacha asiyoyataka, wewe ndo unarudi kwa Mungu pale. Na ukirudi kwa Mungu, innahu kana lilawabina ghafura, ye Mola ni msamehevu, anawasamehe wale wanaorejea kwake. Mmenielewa hivyo? Amri zitaendelea sasa baada ya kumwabudu Mungu peke yake na kutajwa haki za wazazi wawili, zinakuja haki za ndugu. Kuna na haki za ndugu, kuna haki za maskini, kuna haki za wasafiri wenye matatizo safarini. Haki zao zinakuja kutajwa kwenye aya nambari 26. Hapo ni kesho tukijaliwa insha Allahu taala. Darsa itakoma hapa. Ikiwa kuna swali la kuniuliza na mimi naliweza nitajibu. Karibuni.